Rubani wa Kenya Airways Daudi Kimuyu Kibati amezikwa leo katika kaunti ya Kitui. Rubani huyo ni miongoni mwa watu wanne waliofariki Kenya kutokana na janga la COVID-19. Nahodha ameenziwa kwa ujasiri wake wa kuongoza ndege ya mwisho kutoka jijini New York, Marekani, ambako sasa ugonjwa huo umeenea mno. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Wakati huu wa janga, japo kuna maagizo kuhusu masuala ya misiba, wafanyikazi wenzake walijitokeza kumpa mkono buriani. Wanafahamu kuwa maagizo ya serikali kuhusu watu kuwa mbalimbali hayatawaruhusu waende na mwili hadi Kitui kwa mazishi, na hivyo hapa ilikuwa kwa heri ya kuonana kabla ya mwili kupelekwa Kitui. Kibati ni mmoja wa watu wanne waliopoteza maisha kutokana na virusi vya korona humu nchini. Inaaminika nahodha aliambukizwa wakati wa safari yake ya mwisho ya ndege kabla ya safari za kimataifa kupigwa marufuku hapa nchini. Kibati aliongoza ndege ya mwisho ya Kenya Airways kutoka New York. Ndege hiyo ilikuwa imebeba Wakenya wengi waliotaka kurejea nyumbani kabla ya kusambaa zaidi kwa virusi.
Captain Kibati managed to evacuate many Kenyans and non-Kenyans from the United States back into our country, but only for him to succumb to the same disease. In other words, he made the ultimate sacrifice.
Aliporejea alijitenga na siku 5 baadaye alizimia hotelini na kupelekwa hospitali ili kushughulikiwa matatizo ya kiafya aliyokuwa nayo. Aliaga dunia Aprili mosi. Amezikwa kijijini kwao Kavisuni, kaunti ya Kitui. Brenda Wanga, NTV.